Mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube channel hii, na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika ukurasa huu, tafadhali bonyeza maandishi yenye alama nyekundu yaliyoandikwa neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umeturn notification, ambapo utaweza kupata taarifa mpya pindi zinapojiri. Kwa siku ya leo nakwenda kuzungumzia faida za kitunguu maji kiafya, na kwa kuanza, kitunguu maji ni aina ya mboga aina ya yungiyungi yenye harufu kali inayochangamsha. Kitunguu kimethibitika kisayansi kuwa na manufaa makubwa sana katika afya ya mwanadamu. Zifuatazo ni faida za kiafya za kitunguu maji. Faida ya kwanza, kitunguu maji ikiwa kimetengenezwa kama juisi huua vijidudu vya kifua kikuu. Tafiti mbalimbali za kisayansi zimethibitisha kuwa juisi ya kitunguu ina uwezo wa kuua vijidudu vinavyosababisha maradhi ya kifua kikuu. Huua baada tu ya mgonjwa kunusa moshi wake. Namba 2, kitunguu maji huongeza hamu ya kula. Kitunguu maji kikifanyika kuwa chai, ukali wake hupungua, hivyo huongeza mno hamu ya kula. Namba 3, huupa mwili nishati na nguvu. Kitunguu maji kikiliwa kikiwa kimechomwa huongeza nguvu na nishati mwilini na huimarisha misuli ya mwili. Namba 4, hufanya uso kunawiri. Kitunguu maji kilichochomwa na kisha kuliwa hufanya uso kuwa mweupe, mng'avu na wenye kunawiri. Namba 5, kitunguu maji huongeza hamu ya kula. Namba 6, kitunguu husaidia kulainisha tumbo. Namba 7, kitunguu husaidia kutibu tatizo la kukosa haja kubwa. Namba 8, kitunguu maji kikipikwa na kuliwa pamoja na samli husaidia kuongeza nguvu za kiume pamoja na kuboresha nguvu za kiume. Namba 9, kitunguu kikitengenezwa supu pamoja na nyama huongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. Namba 10, kitunguu maji husaidia kutibu homa ya manjano. Namba 11, kitunguu maji husaidia kuvunja vijiwe tumboni. Namba 12, kitunguu maji hutumika kutibu tatizo la kukosa hedhi kwa wanawake. Namba 13, kitunguu maji kina utajiri wa vitamini C ambayo husaidia kuzuia kukua kwa bakteria kwenye na kuongeza nishati kwenye mbegu za kiume. Namba 14, kitunguu maji kina madini ya salfa, chuma na vitamini ambayo husaidia kutia nguvu kwenye mishipa. Namba 15, kitunguu maji husaidia kuwatibu wagonjwa wa kisukari. Namba 16, kitunguu maji husaidia kutibu maradhi ya moyo pamoja na kuimarisha mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Namba 17, kitunguu maji kimethibitika kuwa vijiua sumu vyenye nguvu zaidi kuliko penicillin, kwa hivyo hupoza kifua kikuu, kaswende na kisonono pamoja na kuua vijidudu vingi vya hatari. Namba 18, hutibu tatizo la pumu. Kitunguu maji kikitumika pamoja na asali husaidia kutibu tatizo la pumu. Namba 19, kitunguu maji husaidia kutibu tatizo la uvimbe wa pafu. Namba 20, kitunguu maji husaidia kutibu tatizo la saratani za aina mbalimbali ama kansa. Namba 21, kitunguu maji husaidia kutibu vidonda ndugu. Namba 22, kitunguu maji husaidia kutibu tatizo la mvilio wa damu. Namba 23, kitunguu maji husaidia kutibu majipu. Namba 24, kitunguu maji husaidia kutibu tatizo la chunusi. Namba 25, kitunguu maji husaidia kuondoa tatizo la ukurutu kwenye ngozi. Namba 26, kitunguu maji husaidia kutibu saratani ya ngozi. Namba 27, kitunguu maji husaidia kutibu matatizo ya figo. Namba 28, kitunguu maji husaidia kutibu tatizo la kikohozi kwa wakubwa na wadogo. Namba 29, kitunguu maji husaidia kutibu maradhi ya macho na kikohozi. Na namba 30, kitunguu maji husaidia kupunguza uzito wa mwili. Kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi yenye alama nyekundu yaliyoandikwa neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Hapo utaweza kupata dondoo mpya pindi zinapojiri. Asante.